Uchaguzi mkuu unafanyika Oktoba. Ni kama kwa taratibu za kila miaka, unafanyikaga Oktoba. Leo ni Januari. Tuna miezi tuseme 9 ya kufikia kule. Kama tuna nchi inataka kweli na kama kuna msukumo wa wananchi na watu wote kwamba tunataka mabadiliko ambayo yataleta uongozi utafanyika katika huru na haki na ili tupate viongozi bora. Muda huu unaweza kufanya yafuatayo. Kama kunahitajika mabadiliko ya katiba madogo, inawezekana. Kuna bunge linalokuja mwezi wa pili, kuna bunge linalokuja mwezi wa 4, kuna bunge linalokuja mwezi wa 6. Inawezekana. Lakini kama hakuna msukumo wa wananchi, msukumo wa vyama vya siasa, msukumo wa wale wanaoamini kwamba mabadiliko ya katiba na sheria ya uchaguzi ni muhimu, hapo haitatokea. Lakini kama ipo, wanaweza kusukuma na ikatokea.
Unaamini kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki?
Uchaguzi utakuwa huru na haki kwa namna gani?
Kwa maana kwamba kwa sababu hiyo katiba hakuna na wewe unaamini kwamba hichi kitu kinaweza kikatokea endapo wasipofanya hivi serikali kwa ujumla, kusipokuwa na hiyo katiba mpya ambayo tunaitegemea kwamba labda wewe kwa mapendekezo yako kwamba inawezekana kufanyika kabla ya kufikia Oktoba, unadhani uchaguzi huo utakuwa uhuru na haki? Kwa sababu sasa hivi wapinzani pia na wenyewe pia wameanza kukata tamaa kwenye upande wa katiba, wanatamani kwamba at least kwenye upande hii wa tume huru.
Sio. Lakini hata katiba inaweza kufanyiwa marekebisho madogo ya mambo muhimu. Kwa mfano, kama unataka kutengeneza tume huru ya uchaguzi, ni lazima kwenye katiba, kwenye swala la tume iweke utaratibu wa kubadilisha, ambapo ni kama kuna nia ya dhati, tunaita political will, si ndio? Lakini political will haiwezi kupatikana bila msukumo wa wananchi, kwa sababu uchaguzi ni tukio la wananchi. Ni lazima wananchi waamke, wanataka nini? Kwa sababu kama nchi, swala la viongozi bora, kwani si rasilimali ya nchi uongozi bora, ni wananchi ndio wanatakiwa waamke, wadai mabadiliko hayo kama wanataka kuona maendeleo yao yanakwenda. Kwa hiyo inawezekana kufanya mabadiliko, ni kusukuma na kuonyesha kwamba inawezekana. Lakini hata vyombo vya habari nyinyi mna wajibu wa kuonyesha kwamba inawezekana, na mimi naamini inawezekana, lakini bila mabadiliko ya kutosha, lakini vile vile bila kuwa na kuhakikisha kwamba mfumo wa sasa ambapo vyombo vinavyopaswa kulinda utaratibu, kulinda sheria vya nchi vinaheshimu sheria na vinalinda sheria, badala yake vinasimamia watu fulani au wanasiasa wa chama fulani wavunje sheria na waharibu uchaguzi. Kama tabia hiyo haitatokea, haitabadilika, hata ukiwa hata na hiyo sheria, tutaweza kuwa na matatizo kama hayo. Tumekuwa na taifa ambalo linaamini sana katika rushwa, yaani kwamba mtu yuko tayari kuuza nchi yake. Maanake kuuza nchi yako ni vile unapopata kiongozi ambaye ana sifa ya kuongoza, anaingia kwenye madaraka, na wewe kwa sababu ulipata hela kidogo, ukagawia kidogo, unaona ni sawa. Taifa hili hapo ndio tulipo na tatizo kubwa. Kwa hiyo kama media pia mna kazi kubwa ya kuweza kutumia nafasi zenu kuelimisha watu umuhimu kwa kuwa na taifa ambalo lina watu wanaoipenda nchi yao kuliko fedha, kwa sababu fedha unaweza kupata. Kwa mfano wewe mwandishi wa habari, ukifanya kazi yako, ukiangalia maeneo yako unapata pesa, na unataja kwa mfano leo ukipewa milioni 100, unajisikia furaha gani wakati nchi inapata viongozi ambao hawafai? Wakati tunaweza kupata viongozi wanaofaa ambao wanaogopa wananchi, watatumikia wananchi, watasimama rasilimali za wananchi za nchi ziweze kutumikia wananchi. Si unaelewa? Ni mtu tu, yani kuwa na ule uzalendo, kuwa na ule. Kwa hiyo mmenielewa kwamba sisi media pia tuna role hapo ya kujenga Tanzania yenye watu wenye uzalendo, ambao kwa sababu ukiwa hata uchaguzi ukiwepo, kama tutakuwa na watu ambao wanasema mimi sitapokea hela yoyote, kweli mimi ni maskini, lakini utajiri wangu mwenyewe haunifai, ni lazima nipiganie tuwe taifa lenye utajiri kwa wote. Na taifa hilo lenye utajiri kwa watu wote haliwezi kupatikana kama tutakubali rushwa iwe kwenye uchaguzi, kama tutakubali kuwe na mifumo ya uchaguzi ambayo haileti uchaguzi ulio huru na wa haki. Kwa hiyo ni wajibu.
Dr. Ananilea, mimi ni mmoja kati ya wale ambao wanakufuatilia sana kupitia kwenye mitandao yako. Nafuatilia tweet zako ambazo unazoziandika kwa ujumla. Tarehe 21 Januari, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanakwenda kufanya uchaguzi kwa ajili ya kuchagua viongozi wao wakuu wa chama. Nimesoma andiko lako moja Linaonekana kwamba likimsapoti Tundu Lissu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye anamaliza muda wake aliongea kwenye mahojiano yake na akimtaja Tundu Lissu kwamba ni mmoja kati ya viongozi ambao hawana nidhamu. Nikasema nikikutana na Dr. Ananilea nitamuuliza kwa nini unamsapoti Tundu Lissu, una sababu zipi ambazo wewe za kumsapoti Tundu Lissu kwenye uchaguzi huu ambao anakwenda kufanya, hali ya kuwa mwenyekiti wake tu ambaye alisimama hadharani na kusema kwamba Tundu Lissu hana nidhamu ya uongozi.
Mwenyekiti wake mwenyekiti wa Aha, yes, mwenyekiti wake, lakini ni mwenyekiti wake kwa sasa, lakini ni mwenyekiti wake ambaye naye ni mgombea kwa nafasi ambayo na Lissu anatafuta, si ndio?
Nazungumzia Freeman Aikael Mbowe.
Kwa hiyo kuna kupakana matope, si ndio? Sasa mimi na msupport Tundu Lissu. Mimi si mwanachama wa chama cha siasa chochote, lakini nimekuwa katika siasa za Tanzania tangu mfumo kabla ya vyama vingi na baada ya vyama vingi. Na nimemwona Lissu tangu ameingia kwenye masuala ya siasa. Nimemfuatilia jinsi anavyosimama na masuala ya wananchi na masuala ya taifa. Nimemfuatilia kwa kumuona na bila kuambiwa ni Tundu Lissu hivi. Tundu Lissu hata mimi tumefanya kazi kadhaa kadhaa fulani. Tundu Lissu hata kuonea aibu kukuambia kila ambacho umekosea. Umeelewa? Kwa sababu anataka mambo yaliyonyooka. Yaani utamuonga Lissu kwa sababu wewe ni rafiki yake ili udhani kwamba wewe utafanya kitu kiovu akulinde. Hapana. Yeye ni mtu ambaye yuko kwa ajili ya nchi, ni mtu ambaye yuko kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo kwangu mimi huyo ndo kiongozi tunayemhitaji. Kwa sababu hatuhitaji watu wako kwa ajili ya kundi lao, kundi lao la chama chao au kundi lao la urafiki wao au kundi lao kwa sababu ananijua. Tunataka mtu anapoingia kwenye uongozi wa siasa ajue. Hata Nyerere alisema kwamba rais hahitaji kuwa sijui wale wanaofuatana nao, sijui kabila yake, sijui ndugu zake, sijui marafiki zake, sijui chama chake. Hapana, taifa lake na watu wake kwanza. Na Lissu muda wote wa maisha yake ameweka huo kwamba taifa lake na wananchi wa taifa hili ndio muhimu kuliko jambo lolote. Na la pili, Lissu kusoma historia yake, hakuna mahali unamhusisha na uchafu unaohusiana na fedha za kuongwa au za kupata kwa uchafu. Nenda popote. Leo ni mtu wa karibu miaka 50 naye, utamkuta. Sasa huyo mimi hata ukiwa wewe uko hivyo nitakusupport.
Unadhani Mbowe akishinda unaona mabadiliko ya Chadema kutoka hapa alipokuwa kwenda mbele?
Kwa miaka 21 sasa kwenye chama,
Namuona Lissu kwa sababu ana vision yake na ameshasema kitu anataka kufanya. Naona mabadiliko. Mbowe kashafanya kazi yake. Sio kwamba hajafanya. Amefanya miaka 21. Amefanya, amejenga chama na vitu kama hivyo. Hapa tulipofika tunahitaji mtu wa kuongoza wananchi kupata mabadiliko tunayotaka. Tumetaja hapa ujinga mwingi. Tunataka mtu wa kuongoza nchi hii tuweze kuondoa ujinga mwingi, tuweze kwenda kwenye maendeleo.
unadhani kwa miaka hivi kadhaa inayokuja, unadhani CCM watakuja kuondoka madarakani au kuja kuna chama ambacho kitakuja kuitoa CCM madarakani?
Mambo ni hivi. Nyerere mwenyewe alisema anahitaji chama ambacho kitaifanya CCM ione kwamba lazima iondoke madarakani kwa sababu kuna chama kinafanya vitu bora kuliko wao. Sijui kama unanielewa. Huyo ni Mwalimu Nyerere, muasisi wa CCM. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama vyama vilivyopo au kama kutatokea chama ambacho hakitaiga mambo ambayo CCM anafanya, kwa mfano masuala ya rushwa, si ndio? Kwa sababu hatuwezi kuwa na uongozi unaonunua watu, unaonunua kura. Ukishaenda hivyo taifa limekufa. Hii ujinga tulionao, huu maskini tulionao, hautakaa uondoke, si ndio? Kwa hiyo kama Lissu anasafisha rushwa ndani ya Chadema, anakwenda kule Nyerere alichotamani kuona. Kwa hiyo naiona pengine Chadema kikawa kile chama ambacho Nyerere alikuwa anakusudia kwenye utawala wake Lissu, kwamba Chadema inaweza kujijenga kuwa kile chama ambacho Nyerere alitamani kiwepo.
Unadhani kwa siasa hizi ambazo zinaendelea ndani ya chama kwa maana ya Chadema, unadhani kutakuja kuwa na mpasuko kidogo huko mbeleni kwa sababu huenda pengine kuna makundi yanaweza katokea?
Siamini. Siamini kwa sababu siasa za uchaguzi kila siku zinakuwa na makundi, wala sio mawili. Yangeweza kawa hata makundi matano. Watu wanavutana kuonyesha kwamba mimi ni bora. Kwa sababu hizo unazosema ni mawazo. Wewe umefanya hivi, mimi nitafanya hivi. Huyu anasema wewe umesema utafanya hivi, mimi nitaongeza hiki na hiki. Hata kama kungekuwa na makundi matano, watu watano powerful wanagombea. Hicho ndio tunataka kama taifa.
Kwa sababu tumezoea kufikiria oh, ameteuliwa tumemwona huyu. Hapana, lazima watu wanaotaka kuongoza vyama vya siasa vinavyotaka kuchukua dola wafanyeje? Yaani zijulikane habari zao, waeleze wanatafanya nini kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya chama chao, kujenga chama imara, kwa sababu tunahitaji chama imara cha upinzani kama tunavyohitaji chama imara kinachotawala. Kwa hiyo kwangu mimi sioni mpasuko. Naona tukiwa yani mfumo huu umejenga, utaanza kujenga nani siasa za ambazo ni afya kubwa, zenye afya kubwa kwenye vyama vya siasa. Kwa hiyo watu hawataogopa kwamba lazima na mimi nipambanie kutafuta. Na Mwalimu Nyerere alisema kwenye kitabu chake Tujisahihishe, alisema ile mfumo wa nyuma tuliokuwa tunachukua kwamba oh, tumesema tu tumemteua huyu, tumemwona anafaa nini, uishe. Huyo ulitufaa sisi zama zile. Zama hizi ni lazima watu wajieleze, watu wachunguzwe, watu wanadi sera, ili watu waweze kusema huyu tumemchagua kwa sababu huyu tunamwona ana ubora kuliko huyu. Kwa hiyo kwangu sioni tatizo lolote.
Ujio wa John Heche kuenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti ambaye aligombea Mheshimiwa Tundu Lissu, unadhani ina nguvu kiasi gani katika chama?
Nguvu ya
Haswa kwa upande wa Tundu Lissu?
Sasa kwa upande wa Tundu Lissu,
Heche na Tundu Lissu kwenye tabia hasa za masuala ya uaminifu, labda wabadilike baadaye, kwa sababu binadamu anaweza kubadilika kutokana na muktadha, si ndio? Lakini kwa wakati usijawahi kumsikia Heche akituhumiwa na masuala ya rushwa, masuala ya kupokea mafedha, masuala ya kutofikiri, masuala ya kwamba unaingia kwenye uongozi kwa ajili ya kujinufaisha peke yake. Mara zote ukimsikiliza anazungumza kuhusu wananchi. Kwa hiyo ana mrengo kama ule wa Lissu. Kwa hiyo mimi watu hao wawili kuwaweka hivi, mimi naona kama kuna nguvu kubwa sana ambayo itaweza kuleta mabadiliko sio tu kwa chama cha Chadema, lakini naiona ikileta mabadiliko makubwa pia nje ya Chadema na kwenye taifa.
kwa siasa ambazo tuko nazo sasa hivi Tanzania, unadhani Chadema inahitaji kiongozi wa namna gani, ukiachana na hiyo ambayo umeitafsiri wewe hapo moja kwa moja kwamba huenda utafsiri kama kuna mpasuko ndani ya chama? Unadhani pengine inahitaji kiongozi wa namna gani ambaye anaweza kukivusha chama? Kwa sababu tumeona kwamba matokeo ya uchaguzi kama kila tukienda wanapita bila kupingwa na nini, lakini vurugu nyingi sana kwenye matokeo, lakini chama inaenda
Nasema tunahitaji kiongozi ambaye atakijenga chama ambacho kina ubora kuliko chama kilichoko madarakani. Ubora manake ni nini? Chama ambacho kwanza uchaguzi wake unafanyika bila rushwa. Yaani kwamba kiongozi anachaguliwa kutokana, rushwa sio tu ya fedha, rushwa za aina mbalimbali. Yaani kwamba mtu kwa kujieleza na kwa alivyo muonekano wake na kwa tabia na kwa namna ya mienendo yake toka hata kama ni utotoni mpaka leo, anaonekana kwamba ni mtu ambaye anaweza kubeba maswala sio tu ya chama lakini ya taifa. Kwa sababu ni kupitia vyama vya siasa ndiko tunapata viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo kama tuna viongozi wabaya kwenye chama, maana yake tutakuwa na viongozi wabaya kwenye taifa. Tukiwa na watu ambao saa yote anaweza kubadilishwa msimamo kwa sababu amepewa hela, huyu atabadilishwa msimamo, anauza taifa.
Naam, tunaelekea huko kwenye uchaguzi ambao tarehe 21. Hebu tuambie, tumeona Mheshimiwa Tundu Lissu alikaa hadharani kwenye media, aliita akatangaza sera yake kwamba nitafanya 1 2 3 4 5, lakini Mheshimiwa Mbowe hatujamuona sehemu yoyote. Yeye mwenyewe anasema kwamba huenda anatangazika, anajitangaza mwenyewe. Kwako ni tafsiri gani hiyo?
Unajua wote wanagombea, pengine yeye ana kitu kipya cha kusema, si ndio? Lakini kiukweli ili uweze kuuzika na ili uweze kuchaguliwa, ni hata kama unaamua kuingia kugombea tena, lazima useme ambacho sijafanya, ambacho nitafanya ni hiki na hiki na hiki na hiki, si ndio? Na kitoke toka rohoni, sio mtu kakupa, si ndio? Na kwa muonekano na kwa mioyo ya watu, watu waridhike kwamba kweli huyu ataenda hivi. Kwa sababu mtu ni content, mtu ni alivyo, ana mambo mengi, mtu binadamu anasoma kwa namna nyingi. Kwa hiyo kama hajafanya hivyo, ni yeye labda akupata mtu wa kumwelekeza, lazima afanye na vitu kama hivyo.
Jana kipindi anahojiwa na Clouds Media alisema kwamba chama hiki ni kikubwa kuliko mtu mwingine yoyote yule. Hata leo hii ikitokea huenda pengine labda Tundu Lissu akaondoka, sema hakutakuwa na mpasuko wote. Unadhani ni kweli kiasi gani?
Mpasuko kwenye chama,
Yani hata akiondoka mtu yoyote katika chama kwa sababu ya ukubwa wa chama, yani hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea.
Yeah, yani kwa wale
mimi imani yangu huwa naamini kwamba hivi vyama kupasuka kufanya nini vinaweza ikatokea, lakini nachotaka kusema ni kwamba Hatuhitaji kuwa kwenye vyama watu ambao kwa wingi wao wanafanya vitu, yani kwa mfano mambo maovu kama kundi. Tuseme tu kwa sababu hiki chama kina watu wengi, kwa hiyo ndio kinaongoza taifa. Lakini chama hicho kina makando kando ya ovyo ambayo ukiipa nchi watauza nchi. Sio kama unanielewa. Ni bora chama kijisafishe. Yaani mimi nasema hivi, ni muhimu huu kampeni ya Chadema inasafisha, inawaachia masomo mengi watu wa Chadema wenyewe na watu wa vyama vingine, kwamba kama chama ni lazima kujisafisha na mnajisafisha wenyewe. Mwezi kuficha siri za uchafu wa chama, mseme kwamba chama chenu kitapasuka kwa kusema siri zenu au kwa kuambiwa kwamba wewe umepokea rushwa. Na rushwa sio lazima uione, kwa sababu kuna mazingira. Hata Nyerere aliwahi kusema ukituhumiwa tu kwamba una rushwa, ni wewe useme kwamba uthibitishe kwamba wewe si una rushwa.
Kwa hiyo yale ambayo Tundu Lissu anazungumza ni sawa.
Nasema mimi kwa taifa la leo na Tanzania ya leo na mabadiliko yale ambayo Nyerere alikuwa anatamani alivyoruhusu vyama vingi ndio yanaanza kuja sasa hivi. Unanielewa?
Sawa. Chochote cha kuambia sasa hawa wajumbe kwa ushauri wako tunaelekea kwenye uchaguzi, unaambia nini? Na nafikiri hata Tundu Lissu wakati anatangaza nini alisema kwamba aliomba baadhi ya viongozi wa dini waweze kuhudhuria katika huo uchaguzi. Akaona nini? Au kuna kitu huenda pengine?
Unawaambia nini?
Jambo la kwanza nalowaambia, kwa sababu watambue au wanaochagua wajue wanachagua kwa niaba ya Tanzania, si ndio? Watanzania wanataka chama cha siasa cha upinzani imara, si ndio? Imara, ambacho kiko bora, kinafanya vitu vyake kwa usafi na wa kiwango cha juu kuliko chama ambacho kinatawala, si ndio? Kwa sababu chama kinachotawala wameshatuongoza kwa miaka mingi. Sasa kama tunataka kuondoka hapo, huwezi kuondoka na chama ambacho kinafanya yale yale, kama ni rushwa ni wale wale, si ndio? Kwa hiyo wajue au wajumbe, tunajua hapa Tanzania tumeendekeza rushwa na imekuwepo muda wote. Watanzania tuna tabia ya kudanganywa na pesa ya vitu vya muda mfupi, na fedha hizo matokeo yake zinatuharibia watu wa nje, makampuni ya nje kuja kutuibia fedha zetu hapa, kwa sababu tunakuwa na viongozi ambao wao wanafikiria yao na wao wenye mikataba na wenye nini. Lazima kama taifa tuondoke hapo, na watafanya hivyo tu hiyo chama cha Chadema wajumbe, kama watahakikisha kwamba rushwa haikuwasukuma. Yaani mtu asije akasukuma kwamba amepata rushwa, kwa hiyo kwa kupata ile rushwa ndio sababu anamchagua fulani. Iwe rushwa inatolewa na kiongozi fulani au iwe inatolewa na kiongozi nani. Yaani rushwa ndiye amekuwa adui namba moja wa Tanzania kuliko ilivyo mwalimu alivyosema ujinga. Yaani rushwa kwa leo ni adui namba moja, kwa sababu ndio inatuletea mambo yote ya mabaya tulionayo. Kwa hiyo wakiondokana na rushwa, yani wasipoendekeza rushwa, kwa mfano mtu anaweza kuletewa hela. Kama mtu kampa pesa, basi kama wewe umeona ngoja tu nimkomeshe nimwambie kwamba rushwa kwangu sio kitu. Unapokea hela, unapokea, unaenda kufanya kazi. Kwa sababu hiyo pesa atakuwa amepata wapi? Si kweli za wananchi. Mtu ambaye anatoa rushwa atakuwa ameiba wapi? Hata kama ni mtu wa wapi, hata kama ni mtu wa wapi, atakuwa hiyo pesa amepata wapi? Si ndio? Huwezi kuwa na pesa nyingi za kuonga watu kama hujapata hizo fedha kwa namna ambayo sio ya halali. Si ndio? Na huwezi kuonga watu kama wewe unajiamini kwamba unakuwa kiongozi. Mtu yoyote anayetoa pesa, mtu yoyote anayetoa rushwa, huyo sio kiongozi bora. Anajua kabisa sio kiongozi bora. Mtu akishakwambia, na pointi nawaambia wagombea wa Chadema, wajue mtu yeyote atakayewapa rushwa, hiyo iwe ni kwamba huyu sio kiongozi bora. Full stop. Na wachukua hatua kwa niaba ya wananchi, kwa sababu sisi wananchi tunataka vyama vyenye usafi wa kiwango cha juu ili waweze kuongoza taifa letu kwa usafi na kwa juhudi na kufikiri, tuweze kuondoka hapa tulipo kama taifa.
Sisi tunakushukuru sana.
Asante.
Naam, tulikuwa na Dr. Ananilea. Kikubwa zaidi tulikuwa tunazungumza exclusive interview, tumeweza kuzungumza naye mambo mengi pia zaidi. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia.